Anyway, nashukuru Mungu kwa hawa watoto kwa sababu walivyokuja kwa kweli walikuwa wamekuwa na matatizo kidogo ya kitovu, kilikuwa kina shida, lakini tuliwapa huduma ile ambayo inastahili, dawa walizokuwa wanapata na care ile ya kutunza kitovu chao mpaka kikaa kimepona vizuri. Na tunamshukuru mama kwa sababu pia alikuwa na ushirikiano pale ambapo alikuwa tunamuelekeza kwamba afanye hivi afanye vile, alikuwa anatusaidia. Kwa hiyo alitupa ushirikiano mzuri. Na tulimuelekeza mama jinsi ya kunyonyesha watoto kwa sababu anatakiwa wanyonyeshe wote wawili wakiwa na amewapakata. Mama alituelewa vizuri kwa akawa ananyonyesha wote kwa wawili kwa pamoja, kwa sababu wakilia wanalia kwa pamoja, wote, huyu analia huyu analia. Kwa hiyo mama aliweza kuwaweka kwenye nyonyo vizuri, akawa ananyonya wanashiba. Ndio maana sasa hivi mnavyowaona kwamba wana afya nzuri, kwa sababu mama alikuwa anawalisha vizuri. Kitu cha msingi ni kwamba tunashukuru Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, hasa mkurugenzi, kwa sababu alikuwa anatoa chakula, mama anakula anashiba, maziwa anatoka mengi ya kuwatosha watoto. Ndio maana wamekuwa na afya nzuri kama mnavyowaona. Na wameongezeka uzito unavyoongea kwa sasa hivi, walizaliwa wakiwa na kilo 4, lakini sasa hivi wana kilo 10. Na hata walipofanyia operation walikuwa wameshatimia kilo 10. Kwa hiyo na operation kwa kweli tunashukuru madaktari ambao waliungana kwa pamoja kuwafanyia hiyo operation, na tunamshukuru Mungu aliyesaidia ikaenda vizuri bila matatizo yoyote. Kama mnavyoona leo wana siku ya 5 tu baada ya operation na mnaona wako vizuri kabisa. Walipelekwa ICU wakakaa pale kama siku 2, siku ya 3 wakawa walikaa siku 3. Kwa hiyo jana wametolewa kule ICU wakaletwa huku kama mnavyoona wakiwa na afya njema kabisa, hawana shida yoyote, wanapata choo kama kawaida na wanapata amani haja kubwa na haja ndogo wanapata kama kawaida, na kula wanakula kama kawaida, hawana shida yoyote kwa sasa hivi. Sasa hivi wako tu kwenye sindano zao za masaa na ndio hizo wanaendelea kupata ili kuzuia mashambulizi ya bakteria wasiwashambulie wakashindwa kupona vizuri. Na wanakula vizuri, hawana tatizo. Mama mnavyomuona ana furaha zote kabisa, amefurahi. Nasi tumefurahi sana kwa sababu ni tukio kubwa, lakini Mungu amesaidia limeisha vizuri na naamini pia litaisha vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaomba Watanzania waendelee kuombea watoto ili waweze kuendelea vizuri, na hata wale ambao wanaguswa kwa ajili ya kuwasaidia hata kwa maisha yao ya baadaye, basi tunaomba wajitokeze kwa wingi wasaidie hawa watoto ili wasome, hatimaye waweze kuja kuwa viongozi wakubwa baadaye, waweze kusaidia serikali yetu, kwa sababu serikali ni watu. Kwa hiyo hawa wakipata elimu nzuri kwa baadaye watakuwa viongozi wazuri katika serikali yetu, na huenda wakawa madaktari na wenyewe wakaja wakapata ujuzi wa kuwasaidia watoto wengine wenye matatizo kama haya. Wale na nilipata bahati ya kuwasindikiza wale wengine ambao walienda kutibiwa nchi ya Saudi Arabia, niliwapeleka mimi. Niliwapeleka kwa kweli, tunashukuru tulivyofika kule tulipokelewa vizuri sana. Tulipokelewa vizuri, viongozi, waziri wa afya, nani wote walikuja kutupokea, mpaka balozi wetu ambaye ni Balozi Mgaza ambaye yuko kule, wote walikuja kutupokea, manesi, madaktari, wakatupeleka hospitalini. Tulipofika kule walianza vipimo, wakaanza kuwapima wale watoto vipimo vingi sana, kwa sababu walitaka kuhakikisha kwamba vile vilivyopimwa huku je, ni sawa na watakavyovipata wao, kwa sababu ripoti walikuwa wameshatumiwa. Kwa hiyo wakawapima wale watoto. Tunashukuru Mungu kwamba vipimo vingi vilikuwa vinaendana, japo sio sana, lakini vilikuwa vinaendana na vya Tanzania. Na wakaanza na wenyewe kuongezeka uzito, kwa sababu walisema kwamba wale watoto mpaka wafanyiwe operation mpaka wafikishe kilo 9 hadi 10. Kwa hiyo wakawa wanaendelea vizuri mpaka walipofikisha kilo 9, ndio daktari yule ambaye anawafanyia operation, atakayewafanyia operation Dr. Rabia, akawa amekuja katika kuwaangalia, ndio akasema kwamba kwa sasa hivi hawatafanyiwa kwanza operation, watatakiwa wafanyie kitu kinaitwa tissue expander. Tissue expander ni wanaotesha ngozi na nyama, ili watakapokuja ni procedure ya kuotesha ngozi na nyama, hii ndio inaitwa tissue expander. Baadaye wakija kuwapasua ili wapate ngozi ya kufunika ile sehemu ambao wanakuwa wamefanya nini, wameichana au ambao wameipasua. Kwa hiyo watakapokuja kuwatenganisha sasa, wanapata ngozi ya kufunika ile sehemu ambao wanakuwa wamefanya nini, wameipasua. Kwa hiyo ile procedure inachukua miezi 2 mpaka 3. Kwa hiyo tunategemea Mungu akipenda kwenye mwezi wa 11 wanaweza wakafanya operation. Nasi na imani tutaweza kurudi kwa ajili ya kwenda kwa ajili kwenye operation. Watoto wako kwenye uangalizi mzuri wa Balozi Mgaza ambaye tumemwacha kule, Amemteua mtu ambaye yuko na mama, ambaye anamwangalia mama na watoto kila saa, na anatoa ripoti pale ambako madaktari wanakuwa mhitaji. Kwa hiyo yuko anawaangalia, na watoto nimewacha wanaendelea vizuri kabisa, hawana tatizo lolote.